Online viewers.
Tuwashangilie watazamaji wetu.
Amen.
Amina.
Thank you for tuning in.
Asante kwa kutazama.
Amen.
Amina.
I'm blessed this morning.
Nimebarikiwa asubuhi ya leo.
The Lord Jesus Christ is my Savior.
Bwana Yesu Kristo ni mwokozi wangu.
I don't have anything of my own.
Sina chochote ambacho ni changu.
Everything about me is Jesus.
Kila kitu kunihusu ni Yesu.
That is why I stand this morning to give praises to his name.
Ndio sababu nasimama asubuhi ya leo kumpatia sifa.
And I know you are there, you are like me, you say, all of me is Jesus.
Na ninajua pia wewe uko pale na unasema yote iliyo ndani mwangu ni Yesu Kristo.
If it were not for Jesus, I could not be the way I am.
Kama haingekuwa Yesu Kristo, basi singekuwa mahali nilipo ama jinsi nilivyo.
Let's lift up our voices together and say, thank you, Jesus.
Tuinue sauti zetu kwa pamoja na tuseme asante Yesu.
Let's lift up our voices higher and say, thank you, Jesus.
Nimesema inua sauti yako juu na useme asante Yesu.
Lord, we thank you. This is a blessed morning.
Baba, tunakushukuru. Hii ni asubuhi ya baraka.
We thank God for the grace. We thank God for the gift of life this morning.
Tunakushukuru kwa neema, tunakushukuru kwa kipawa cha uzima asubuhi ya leo.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
He is a wonderful God.
Yeye ni Mungu wa ajabu.
He is a loving Father.
Yeye ni Baba wa upendo.
He loves us.
Yeye anatupenda.
Hallelujah.
Hallelujah.
Last week I was speaking about Jesus, the Good Shepherd.
Juma lililopita nilikuwa naongea kuhusu Yesu mchungaji mwema.
We spoke about Jesus, the bread of life.
Tuliongea kuhusu Yesu mkate wa uzima.
Jesus, the light of the world.
Tukaongea kuhusu Yesu nuru ya ulimwengu.
And now we are talking about Jesus, the Good Shepherd.
Na sasa tunaongea kuhusu Yesu mchungaji mwema.
In fact, we are not supposed to say there. We are supposed to say Jesus, our Good Shepherd.
Inapaswa tuseme ya kwamba Yesu mchungaji mwema wetu.
Hallelujah.
Amina.
Praise the Lord.
Amen.
And our anchor verse or scripture was from the book of John chapter 10 verse 1 to 17.
Mstari wetu unatoka katika kitabu cha Yohana mlango wa 10 mstari wa 17.
Jesus describes himself as a good shepherd.
Yesu anajiita mchungaji mwema.
And we saw the characters and attributes of a good shepherd.
Na tukaona tabia ya mchungaji mwema.
Hallelujah.
Amen.
Are we there?
Tuko pale
John chapter number 10,
Yohana mlango wa 10
verse 1 to 17.
mstari wa kwanza hadi 17.
And because I'm teaching,
Na kwa sababu mimi nafunza,
I told us I'll be teaching this period.
niliwaambia nitakuwa ninafunza majira haya.
Who can remember anything we learned last week?
Nani anaweza kumbuka kile tulijifunza Jumapili iliyopita?
Anything that you got in our lessons last week?
Kitu chochote ambacho ulipata kutokana na mafunzo yetu, tafadhali.
Please lift up your hand
Tafadhali inua mkono juu
and tell us.
na utuambie.
Yes, Anne. The shepherd has the key to the sheepfold. Hallelujah.
Mchungaji ako na ufunguo ya nyumba ya kondoo.
He opens and he closes the door.
Yeye anafungua na kufunga mlango.
Very good. What else? Yes, Mama Faye.
Jambo lingine,
The good shepherd
mchungaji mwema
lays down his life because of the sheep.
yeye anaweka chini maisha yake kwa sababu ya kondoo.
Even if you forget everything else,
Hata kama utasahau kila kitu, usisahau hiyo sasa.
don't forget that one. The good shepherd,
Mchungaji mwema
he lays down his life because of the sheep.
yeye anaweka chini maisha yake kwa sababu ya kondoo.
Praise the Lord.
Amen.
What else? Yes, who is this?
Ingine nani huyo huyo?
Mama Vicky. Hallelujah. Praise the name of Jesus.
Amen. Hallelujah.
The sheep knows the voice of the shepherd.
Kondoo inajua sauti ya mchungi.
Hallelujah. Isn't that amazing?
Hiyo si ni ajabu?
Yes, Mama Koi.
Mama Koi?
Aha, very good.
Aha, safi sana.
The shepherd knows the sheep by their names.
Mchungaji anajua makondoo jina.
Hallelujah. Ehe. Bas.
Hapo sasa.
The hireling,
Mchungaji wa mshahara.
ule wa kulipwa, akiona mbwa mwitu, ama tulisema mbweha, ulisema ati inaitwa, akiona hiyo mnyama inakuja inatafuta kukula kondoo, yeye wa kulipwa huwa anatoroka.
Mbweha. Mbweha.
Na unajua ni kwa nini atoroke? Ataenda kuandikwa kazi kwingine, kwa sababu kazi yake ni mshahara, si ni kweli?
Yeah.
Atatafuta tena kondoo ambao wamejisanya, aende afanye kazi huko ili alipwe mshahara. Lakini huyu ambaye si wa kulipwa, yeye anaweka chini maisha yake, anasema na liwe liwalo, nitakabiliana. Si ni kweli?
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Hii darasa ni safi. Shosh, can you try again?
Jaribu tena.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mchungaji mwema akiwa na kondoo 100, moja ikipotea, anawacha ngapi?
99
Anaenda kutafuta hii moja ambayo imefanya nini?
imepotea.
Very good. Eish.
Safi sana.
Yes. The shepherd now wa sasa has to be Christ-like.
Mchungaji lazima awe kama Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. Atoe maisha yake kwa sababu ya kondoo, afuate kondoo imepotea, aya, ajue kondoo kwa majina, afungulie kondoo malisho mazuri na awarejeshe. Nini ingine? Hey, hii darasa kweli. Yes, Albert. Aha. A good shepherd
Mchungaji mzuri
is interested in multiplication and increase of the sheep.
anavutiwa wakati kondoo zinazaa na kuongezeka.
Bwana Yesu asifiwe. Anafurahia. Bwana asifiwe. Na anajaribu njia zote kondoo zizae.
Amen.
Si huyu ni mchungaji mzuri? Yes. A good shepherd is known by his sheep, and the sheep recognizes his voice.
Mchungaji mwema anajua kondoo zake na kondoo zinajua sauti yake.
Hey. Yaani kondoo wake wanamjua vizuri. Si ni kweli?
Yeah.
Benta? A good shepherd gives direction to the sheep.
Mchungaji mwema anapeana mwelekeo kwa sababu ya zile kondoo zake.
Anatafuta malisho na anatoa kondoo, anasema tutaendea hapa, tupite hivi, tufike kwenye uwanja wa malisho. That is a good shepherd.
Shepherd.
Hallelujah.
Amen.
Ehe, nani mwingine? Yes, Sister Joyce. Mchungaji mwema anapatia kondoo malisho mazuri, anatafuta majani mabichi. Hapo ndio leo tutamalizia kwa majani mabichi. Anatafuta majani mabichi, analetea kondoo wake.
Mabichi.
Anajua ni chakula gani kizuri kwa sababu ya kondoo. Si ni kweli? Si tujipigie makofi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Now, by the end of this lesson,
Mwisho wa funzo hili.
sasa unajua mimi ni mwalimu lakini kwa sasa si mwalimu, lakini ukifanya schemes of work kuna kitu inaitwanga objectives, si ndio? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
By the end of this lesson,
Yaani mwisho wa somo hili.
tunatakana kujua, wakati tunamalizia somo hili, tunatakana tujue, tucompare the good shepherd ambaye anaongelewa hapa, who is Jesus Christ, na the good shepherd ambayo tuko nayo kwa wakati wa sasa, na kondoo nao tuwacompare na kondoo wa wakati wa sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tujue kondoo wanatakana kufanya nini, shepherd anafanya nini na vitu kama hizo, si ni kweli? But now
Lakini sasa
Jesus Christ is giving an example.
Yesu Kristo anatoa ama anapeana mfano.
He says, I am the good shepherd.
Anasema mimi ni mchungaji mwema.
John chapter 10.
Yohana 10
Let's begin from verse 1. Hiyo lazima tu tusome.
mstari wa kwanza.
Lazima tu tusome. We shall just read through.
Yeah, tutasoma.
Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka tusome kwa Kiswahili. Wangapi wako na Biblia za Kiswahili? Inua mkono. Hey, nasi mko wachache. Sisi wote ni Waingereza. Wangapi wako na Biblia za Kiingereza basi? Amen. That is good. Sasa leo tutasoma Kiswahili, tutasoma kwa screen. 1, 2, 3, let's go.
Amini amini nawaambieni,
Yeye asiyeingia katika zizi la kondoo kwa kupitia kwenye lango, lakini akwea kuingia ndani kwa njia nyingine, ni mwivi na mnyang'anyi. Yeye anayeingia kwa kupitia kwenye lango ndiye mchungaji wa kondoo.
Mlinzi sauti yake huwaita kondoo wake kwa majina yao na kuwatoa nje ya zizi. Akiisha kuwatoa wote nje, hutangulia mbele yao, na kondoo humfuata kwa kuwa wanaijua sauti yake. Lakini kondoo hawamtafutii mgeni, bali watamkimbilia kwa sababu hawaijui sauti ya mgeni. Yesu alitumia mfano huu, lakini wao hawakuelewa.
Sasa hapo tusome kwa sauti, tuanze.
Mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo.
Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Amen. Mtu wa kuajiriwa. Hebu nani huyu asomi? Mtu wa kuajiriwa ambaye kondoo si mali yake, amwonapo mbwa mwitu anakuja, hukimbia na kuwaacha kondoo, na mbwa mwitu hulishambulia kundi na kulitawanya.
Mtu wa kuajiriwa
Yeye hukimbia kwa sababu ameajiriwa, wala hawajali kondoo.
kondoo.
Mimi ndimi mchungaji mwema, ninawajua kondoo wangu, nao kondoo wangu wananijua. Kama vile Baba anavyonijua mimi, nami ninavyomjua Baba, nami nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo. Ninao kondoo wengine ambao si wa zizi hili, inanipasa kuwaleta, nao wataisikia sauti yangu. Hivyo patakuwa na kundi moja na mchungaji mmoja. Baba yangu ananipenda kwa kuwa ninautoa uhai wangu ili niupate tena. Amen. Bwana Yesu asifiwe. So mumeona kuna vitu hatukuvitaja, si ndio? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna vitu zenye hatukutaja. Nani amegundua kitu moja? Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu za muhimu ambazo hatukutaja. Kuna kitu ambaye nasema kuna wengine. Si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Hebu turejeshe hiyo mstari. Na inanipasa niende niwatafute, niwalete. I think it is verse 15 or somewhere. Hapana. 16? Ni mstari gani? Nyinyi mko na Biblia?
16.
Basi 16. 16, 16. Fika basi hapo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ninao, hebu tusome. Ninao kondoo wengine ambao si wa zizi hili, inanipasa kuwaleta, nao wataisikia sauti yangu. Hivyo patakuwa na kundi moja na mchungaji mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia ya kwamba yani Yesu anasema maneno haya ili kuwajulisha ya kwamba kuna wale ambao bado hawajafika. Kuna hawa watu tunaona huku nje bado hawajaokoka, lakini wanahitajika kukua kwenye hili zizi. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema inanipasa, it is my responsibility,
Ni jukumu langu
to go and bring them to this sheepfold so that they can hear my voice.
kwenda kuwaleta kwa hii zizi, ili kwamba Wakaweze kusikia sauti yangu.
Praise the name of Jesus.
Amen.
So that we can have one sheepfold.
Ili tuwe na zizi moja.
And so that we can have one shepherd.
Na tuwe na mchungaji mmoja.
Umeelewa hiyo maneno? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo sauti ni moja, kundi ni moja, mchungaji ni mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimesema nini? Kundi ni moja, mchungaji ni mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapatawezekana tusikie sauti moja and to walk in one voice
na kutembea katika sauti moja
if we have two.
Upa uponyaji kila sehemu ya maisha. Wewe ni mchungaji mwema,
You shall cause to lie down in peace besides the calm waters.
utatusababisha tulale chini kando ya maji matulivu,
You shall lead us to good pastures.
utatuongoza katika malisho mabichi.
Lord, we say thank you.
Bwana, tunasema asante.
We shall not open our ears to any strange voices.
Hatutafungua masikio yetu kwa sauti geni,
We shut our ears to every strange voices in our lives.
tunafunga masikio zetu kwa kila sauti ya kigeni katika maisha yetu,
Voices that are ministering defeat,
sauti ambazo zinaongea kuhusu kushindwa,
discouragement, sickness, divisions.
kuhusu kuchanganyikiwa na kushushika, magonjwa, kutawanyika.
We refuse those spirits in the mighty name of Jesus.
Tunakemea hiyo maroho kwa jina la Yesu.
We shall remain strong and we shall be united.
Tutakuwa na nguvu na tutakuwa moja.
Lord, we say thank you.
Baba, tunasema asante.
Thank you for every family.
Asante kwa kila familia.
Let every one of us experience your peace.
Acha kila mmoja wetu akakumbane na amani yako, akumbane amani yako e Bwana.
Experience your peace, O Lord. Let every family represented here
Acha kila familia ambayo imewakilishwa hapa kumbane na amani yako ya milele,
experience your everlasting peace. For we are covenanted to you by the blood of the covenant.
kwa sababu sisi tumewekwa na agano kwako kupitia damu ya agano.
We belong to you, Jehovah.
Sisi ni watoto wako.
We pray that may you go ahead of us.
Naomba enda mbele zetu
This week, may you lead us to green pastures.
juma hili, tuelekeze katika malisho mabichi.
Lord, we shall not work in waste.
Bwana, hatutafanya kazi ya hasara,
We shall make profit.
tutatengeneza faida.
May you teach our hands, oh God, to make wealth.
Tufunze mikono yetu kutengeneza faida.
Lord, we pray that the spirit of peace shall prevail
Tunaomba ya kwamba roho ya amani itaweza kutawala na umoja.
and unity. Lord, we thank you.
Baba, tunakushukuru.
Lord Jesus, we thank you.
Bwana Yesu, tunakushukuru.
You know us in and out.
Unajua sisi ndani na nje,
You know every one of us by our names.
unajua kila mmoja wetu kwa majina,
You know every need in our midst.
unajua kila hitaji katikati yetu.
Lord, may you intervene to the glory of your holy name.
Bwana, ingilia kati kwa utukufu wa jina lako.
For without you, we can do nothing.
Bila wewe hatuwezi kufanya jambo lolote.
We thank you, dear Jesus.
Tunakushukuru e Yesu, tunajisalimisha kwako Yesu.
We submit unto you, Lord. Minister to us, Lord.
Tuhudumie e Bwana, tushughulikia familia zetu, shughulikia watoto wetu, shughulikia nchi yetu, shughulikia shule zetu, shughulikia watoto wetu ambao wako nje ya nchi hii.
Take care of our families, Lord. Take care of our children, Lord. Take care of our country, Lord. Take care of our schools, oh God. Take care of our children that are outside of this country. May your hand be upon them.
Mkono wako uwe juu yao, waweke salama, walinde kutokana na uovu wote kwa jina la Yesu.
May you keep them safe, oh God. May you protect them from all evil. In the mighty name of Jesus. Father, we thank you.
Baba, tunakushukuru,
We love you and we honor you.
tunakupenda na kukuheshimu.
We thank you tonight.
Tunakushukuru jioni ya leo, tunabariki jina lako
We bless your holy name. I thank you for every one of us that shall be traveling this week.
na kushukuru kwa sababu ya kila mmoja wetu ambaye atakuwa na safari juma hili.
I cover each one of us with the blood of Jesus.
Nafunika kila mmoja wetu kwa damu ya Yesu.
I pray for journey mercies.
Naomba safari njema
May the good shepherd go with you.
na mchungaji mwema aende nawe.
May the hand of the Lord be upon all of us.
Mkono wa Bwana uwe juu ya kwetu sisi wote.
May the Lord commission his angels concerning us.
Mungu aamrishe malaika wake watulinde kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Lord, we submit unto your will.
Baba, tunanyenyekea chini ya mapenzi yako.
Thank you for your doing so, God.
Asante kwa utendaji wako.
Thank you for the graduation of Dori, our daughter.
Asante kwa kuhitimu kwa Dori binti wetu.
Lord, we thank you for the achievements.
Tunakushukuru kwa hiyo kujitolea.
We say thank you, my Father.
Tunasema asante.
Thank you for the journey mercies that you are granting her mother and them as they travel back.
Asante kwa safari njema ambaye unawapatia mama pamoja na Wanaposafiri.
Lord, we bless your name.
Baba, tunabariki jina lako.
Lord, we thank you for your will.
Tunakushukuru kwa mapenzi yako.
When we prayed last Sunday,
Tulipoomba Jumapili iliyopita,
you healed those you healed.
uliponya wale uliponya,
And you called home those you called.
na uliita nyumbani wale uliita.
May your name be glorified.
Jina lako litukuzwe.
Lord, when I was praying on this holy altar,
Baba, nilipokuwa nikiomba kwa madhabahu haya matakatifu,
you told me to thank you.
uliniambia nikushukuru.
And Father, we say thank you.
Na Baba, tunasema asante.
Even now we say thank you.
Hata sasa tunasema asante.
We know we have sick people amongst us.
Tunajua tuna watu wagonjwa katikati yetu.
We have family members that are unwell.
Tuna familia ambayo hawajisikii vizuri.
Lord, even if you called those you called,
Hata kama uliita wale uliita,
but we believe that you are able to heal.
lakini tunaamini una uwezo wa kuponya.
You are Jehovah Rapha, and you can never change.
Wewe ni Jehova Rafa na hauwezi kubadilika.
Lord, may you release healing to everyone that is unwell today.
Achilia uponyaji kwa kila mtu ambaye hasikii vizuri leo.
Release healing right now
Achilia uponyaji sasa hivi
to those that are sick at home.
kwa wale ambao ni wagonjwa nyumbani.
Our family members that are sick.
Familia yetu ambayo ni wagonjwa,
May you minister healing right now.
wahudumie kwa uponyaji sasa hivi kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Lord, I pray for a new strength upon our sister Doreen.
Baba, naomba nguvu mpya juu ya dada yetu Doreen,
That Lord God Almighty, her strength is increasing day in, day out.
kwamba Baba Mungu mkuu, nguvu zake zinaongezeka usiku na mchana.
That Lord, she is well.
Bwana, yeye ako salama.
You are the good shepherd.
Wewe ni mchungaji mwema,
You are able to complete her.
una uwezo wa kumkamilisha.
Lord, I pray in the name of Jesus.
Baba, naomba kwa jina la Yesu, mkamilishe, kamilisha hii uponyaji, kamilisha uponyaji wake, kamilisha uponyaji wake kwa jina la Yesu.
Complete this healing process. Complete this healing process. Complete this healing process. In the mighty name of Jesus. Lord, we thank you.
Bwana, tunakushukuru.
You are so loving.
Wewe ni wa upendo, wewe ni wa ajabu.
You are so wonderful. There are those that are sick
Na wale ambao ni wagonjwa
and they have not even said.
na hawajasema, hawajaweza hata kutamka, Baba, wahudumie.
They cannot even explain. Lord, minister to them. Let them come with a testimony.
Wacha wakuje na ushuhuda.
Next week they'll testify that, Lord, indeed you healed them.
Juma linalokuja watoe ushuhuda ya kwamba Mungu kwa kweli uliwaponya.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Lord, we resist every flu
Tunakemea kila homa
that is going around.
ambayo inazunguka.
Lord, we pray in the name of Jesus that may you deliver us.
Baba, tunaomba kwa jina la Yesu, tukomboe.
May you deliver your children.
Komboa watoto wako, wahudumie uponyaji kwetu Bwana.
May you minister healing to us, oh God. Lord, we bring unto repentance everything that is not in your will in our lives, O King of glory.
Tunatubu e Bwana kila kitu ambacho hakiko kwa mapenzi yako kwa maisha yetu, e Mfalme utukufu.
May you forgive us, O Lord.
Baba, tusamee, tusamee e Bwana, ni kwa rehema zako
May you forgive us, O Lord. It is by your mercies that we are the way we are.
tuko jinsi tulivyo.
Lord, forgive us and deliver us, O God.
Baba, tusamee na utukomboe e Bwana, tutakaze na damu yako,
Sanctify us with your blood. Bind us together as one, for we are one family.
tufunge tuwe moja, kwa sababu sisi ni familia moja.
Lord, we thank you and we bless you.
Baba, tunakushukuru na kukubariki.
Receive the glory.
Pokea utukufu, pokea adhama.
Receive the adoration. You are our good shepherd.
Wewe ni mchungaji mwema.
We thank you, Lord Jesus.
Tunakushukuru Yesu, kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. And the church say amen.
Na kanisa lisema amina.
The Lord bless us.
Mungu atubariki.
Let's prepare our offerings
Wacha tuandae sadaka zetu
as we sing that song
tunapoimba wimbo wa Zaburi kwa sababu ya muda,
because of time. And the Lord shall bless us.
na Bwana atatubariki kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Thank you for your prayers.
Asanteni kwa maombi yenu.
Your prayers have indeed kept us.
Maombi yenu imeweza kutulinda na tunashukuru Mungu.
And we thank God. We are strong because you are praying for us.
Tuna nguvu kwa sababu mnatuombea
And we covet for your prayers as we enter this other week as a family.
na tunahitaji maombi yenu tunapoingia juma hili lingine kama familia.
Please continue praying for us.
Tafadhali endeleeni kutuombea.
Hallelujah.
Hallelujah.
Receive greetings from Dr. Dorcas.
Pokeeni salamu kutoka kwa Daktari Dorcas.
Our God is a God of miracles.
Mungu wetu ni Mungu wa miujiza.
When we prayed for the mother,
Tulipoombea mama yake,
That night of Sunday, they tried to look for an ICU bed,
Usiku huo wa Jumapili walijaribu kutafuta vitanda vya ICU,
but they did not find any up to midnight.
hawakupata mpaka usiku katikati,
And they decided to take their mother home
na wakaamua kurudisha mama nyumbani
because she could not be admitted in any hospital.
kwa sababu hangewekwa kwa hospitali yeyote.
But because our God is a miracle working God,
Lakini kwa sababu Mungu wetu ni mtenda miujiza, Jumatatu asubuhi akanipigia simu
on Monday morning, she called me and told me when we laid our mother to bed at midnight,
akaniambia tulipolaza mama usiku kwa kitanda,
she was not moving, she did not do anything, she was just laying there.
yaani hakukuwa hata anatingika.
And when in the morning they were planning to take her to Moi Teaching and Referral Hospital,
Lakini asubuhi walipokuwa wanapanga kumpeleka kwa hospitali pale Eldoret,
she just woke up in that sleep.
aliamuka kutoka kwa usingizi
And she began calling them.
na akaanza kuwaita
And she said, "Where am I?
na akasema, niko wapi?
This is not my home.
Hapa si kwangu, nataka kwenda nyumbani.
I want to go home." And she stood up by herself.
Na mwenyewe akasimama na akatembea kwa nyumba.
And she walked out of the house. That is a miracle.
Hiyo ni miujiza.
A person that was supposed to go to ICU,
Mtu ambaye alipaswa aende ICU, yasa ni Mungu wa kutenda miujiza.
he is a miracle working God. Praise the name of Jesus.
Amina.
We give praises to Jesus.
Tunampatia sifa Yesu.
When we prayed for our daughter-in-law Dorcas,
Tulipoombea
Mama Osti, the pressures were 244 over 198.
Mama Osti,
They dropped up to 244 over 198. When we prayed on Monday morning, the pressures were 121 over 71. Praise the Lord. And we were so hopeful. But at night, even in that ICU bed, with the life-giving machine, with all the machines, she lost the battle. But heaven gained. Praise the Lord. So we woke up that morning very confused, because when my sister called me, I thought she was saying, because they told us, you just prepare anytime if the pressure stabilizes, we shall take her to theater in maybe Eldoret or Kapenguria to remove that blood clot. So the pressures were so good. Lakini ilipofika usiku, when my sister called me, I knew we were going to take her to the theater, but unfortunately she rested. Praise the Lord. So the Lord told me to thank him. When I was here on the altar praying, you remember when I prayed and I said, thank you, Lord. I changed my prayer. God said, we just give thanks to him. That same Sunday from here, we went to hospital. My sister called, she's the hospital admin, Bungoma County Hospital. She called me and said, where are you? We are coming. The Lord has put something in our hearts. She came with her husband and some two pastors. And I was eagerly waiting. So I told my husband, because it was 7:30, I told him, let's wait for them. They came. When she came, she said, let's go to the ICU. When we entered that ICU, she said, God has said we thank him. I said, God can bring someone from Misikhu to come and thank him. He said, we thank him. What is this? And when the pressures came down, we knew maybe God is working, but he worked it in his own way. Glory be to his name. So that is how it went, church. And God is still healing. People are still being healed. And we thank God because he still remains to be God. So thank you for praying for us. To those of us, our new members, Mama Osti is a wife to the brother to Baba. This family, we have Baba yuko hapa, tuko na Mama Fei simama, tuko na Stella pale simama. Praise the Lord. This is a family. So Baba, wakati hao wazazi walikufa, he is the firstborn. Hao watoto waliwachwa hivyo kwa mikono yake at a very tender age. Praise the Lord.
Na so yeye ndio baba. Mama Osti hamuiti shemeji, anamuita baba. So anything pertaining father-in-law, he is the one. Because wazazi wao wote tuliwazika mwaka moja ile mwaka ingine. So there is no parent, yani wazazi wenye walikuwa wamebaki. But wazazi wa hawa walienda mapema sana. So Baba Osti ni yule Mama Feya anafuata kwa mgongo. So the wife ndio mwenye amekufa. That is why it is so involving for us. We pray for the grace. Mnajua mambo ya matanga vile huwa, hata vitu ambazo hazitakikani kukua zinakuja zinakuwa. But we are praying ya kwamba Mungu atatusaidia na hii vitu itaisha vizuri na itaisha kwa amani. So pray for us. Burial itakuwa tarehe 20, that is Saturday. Tutafanyia huko nyumbani. Mama Osti ni treasurer wa kanisa ya Tunyo. So mazishi itakuwa hapo nyumbani. Hapo ndio nyumbani. So we are there. The whole of this week tutakuwa huko nyumbani na tunaomba maombi yenu, mtuombee Mungu atusaidie, kwa sababu Mungu alishatenda na hatuwezi kubadilisha, si ni kweli? Amen. So may the Lord bless you. Have a blessed week. May the blessing of the Lord be upon you and the grace of the Lord carry us through the week in the name of Jesus. Let's be on our feet as we sing this song, and I know it shall be well. With Jesus Christ, the great shepherd, I know it's going to be well. After service, wapi Dama? Dama ako hapa? Ayuko? Next week after service, I want to see Damaris, that is Damaris Wandera. I want to see Esther Masai. I want to see Mercy. Mercy ako hapa? Ama ako kazi? After church, please come to my office. Thank you. Let's be standing on our feet. Hallelujah.